To Machakos County, where the county government has launched a free milk program for all public early childhood education centers across Machakos County. The program, the first of its kind in the history of devolution in Kenya, was launched at Kiemutheke Primary School in Mavoko Sub-County. Speaking during the launch, Machakos Governor Wavinya Ndeti termed the program as a milestone which will increase enrollment, boost nutrition among children, as well as improve their health. The program, dubbed Maziwa ya Mama, with the slogan Feeding the Future, is expected to boost the earnings of dairy farmers who will supply the milk.
Nataka nishukuru wewe kwa sababu ya huu mradi wa maziwa. Huu mradi ukiangalia watoto wa ndogo saa hii katika kaunti yetu, I'm sure County Commissioner will agree with us, we are going to have enrollment going up because we know watoto wetu watakula shuleni na pia watapata maziwa shuleni. Kwa hivyo nikushukuru kwa hayo.
Governor, thank you very much kwa kuletea watoto wetu maziwa. Maziwa ya Nyayo ilisaidia watu sana na ilisaidia watoto sana, maana watoto wengi hata wakiwa na njaa kwa nyumba walikuwa wanajua nikifika shule nitakunywa maziwa. Kwa hivyo ilisaidia watoto kwenda shule na kuweza kusoma wakiwa wanasikia vizuri kidogo.
Ladies and gentlemen, the free school milk program we are launching today for all the public ECDs in Machakos County is expected to increase the enrollment, boost nutrition among our children, as well as improve their health and general well-being. Program ya ECD ya chakula inaendelea na watoto watakuwa wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki. Besides health and nutrition benefits to our children, my government expects this program to boost the earnings of our dairy farmers who will supply the milk. Tumekubaliana na wale wanatuuzia maziwa wanunue maziwa kwa cooperative zetu. Tunaendelea na kupanga hiyo mikakati tumalize na wanunue maziwa kwa bei mzuri kutoka Machakos County.
Player capable of.
And we tell you why Cape Verde is a team to watch in the ongoing AFCON tournament. Stay with us.